Mimi napona.
Ale nyenye walongola wabaha chaleta malenga gaga nelipupu yenyu lilibaha soko nyenye mlibaha nyenye mkusanye wenyu wose kono walile ta wose kono walile nyenye mulibaha mkushema na yenyu baha kuleka kona shaza hano ulonje nyenye muchihulika.
Jamani, hizi ndizo baraka.
Ale Wanyanzaga, Wanyesima, Wanyeguluwi, Wanyeyoyo, Nzile nhaje yono mmemile mumu mkaya ayi mwatola mdala sichimanyile yali wa Chinyamwezi, yali wa Chichaga, yali Mng'omvya, mwali mulaliche na wayenyu makundi gose sichimanyile wali Wanyamwezi wali Wahai, lakini kwa sababu mwabitaga muluseko wa utozi mukawahelela mumu misima lili ali mukasakalila mumuno nase chowanenyo no chilibaha. Pate dawa wote wote, piga dawa.
Mabano wafunya mate. Ala melo nyingi yawafunya mate.
Jamani, kama kipindi wale waliozaliwa siku za nyuma walipata habari Dodoma, alikuja mzee mmoja alikuwa anaitwa Chief Songo, alienda kufia Usandawe karibu Jumapili. Huyu ndio mjukuu wa Songo ambaye babu yake ndio aliwanyoa wachawi Dodoma,
Nyoa wachawi wote.
wale waliokuwa wanafanya utamaduni kimila tofauti, anaenda kinyume.
Wana hawa wose ono wabochele malenga agano baha mukaya hii ai matamu aganza menji wakutia UTI
Huyu babu yake ndio alipita huku Mbumi akaenda kwa kule Usandawe,
ukimwi, mtoto akizaliwa mdogo tu UTI,
lakini alipita humu
Corona
corona
itoke
itoke toke kabisa.
toke kabisa.
tengeneza dawa, yeye yuko labda hapa na mayamaya, lakini huku wachawi vichwa vinauma,
Hapa ndiyo makao makuu yetu baho akaya yeti mbaha Wanyanzaga, Wanyesima, Wanyabwibwi, Wanyeguluwi, Wanyeyoyo azilile nhaje
usipoenda unakufa. Sasa walikuwa wanaenda kule, anachinja kondoo kwa yale majifu anampaka hapa, akishapitisha wembe hapa tunasema icheto, akirudi na hicho kipala nywele hazioti tena, ndio ameshapona.
koko Gwegwe Maguni mwinana koko Mambalyo mwinana mama Mamvula
Kitambulisho hichi.
Wamlowe
Bwana utambulisho wa mchawi.
Wachanjila
Babu yake na huyu ndio alimwachia anayeitwa Kabwere.
Wangosi Wamlundi
Hao ndio walipita kunyoa wachawi. Kabwere akamchia mundo. Mimi nikiwa sijazaliwa, lakini babu yangu aliponihadisia nikaandika kichwani
digule mitwe mnyasule mitwe aino.
na kichwa kimefunguka.
Hawa wote waliojaa hapa ni sawa na wale waliojaa katika ushirikiano wa kwenda kuoa, walikuwa makabila mbalimbali. Na hapa tupo tunadumisha mila, tunaongea lugha ya Kiswahili ili na wale Waswahili wasikie. Kuna waandishi wa habari howali wanhu wa habari wanakutegula habari ku serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, muinue kichwa, asimame, atusimamie sisi machifu katika
One wakonjera bana.
Pela tu.
miongozo yote. Tufanye kazi, tupate kipato, tusipoteze. Lazaro Masuma Chihoma, msimamieni asimame kama hapa tulivyosimama. Natetemesha hiki kipego, asitetemeke, asimame, asimamie matambiko haya. Muhuliche.
Ale koko akanza gwegwe inane wayago wengi sana. Chamkumbuchira jenyi zuwali chaleta malenga genyu. Mkonghola zuwali lili baho no chaza wanjuma kiubu no memile. Chaza china wanji mwanda wa pepi chaletane malenga gane litumbako lyenyu.
Na mvula itonye.
Mbite kumudono kumkagona je kugo kumudono kumunyama kumutuli mbe umuchileka je pole. Pele munde wali muli wapepi sana. Mugusule tumbako liwapi.
Pole. Ale koko wetu Mpelembi mwabita katali kuko teba linji waha lino lyagona mwisimali. Na kweli kila mwaka kulikuza kunoza ikumbiko lilino kuwalombenyi. Kweli zono kuli walombenyi mweze muchilechelilaje lukulu lanje mbanyamwaka ntondo malenga mwachima.
Nani kwa wapi?
Mweze mulibehi ntaule hodu malenga galikwimwa dunyono.
Aje kumwaga maji.
Bantu kwa uyanta hiyo kusina chinji. Izala linji chaga. Muhulicheye zono kwa muletaje nyino ujimbi wenyu wo uno. Taulenyi muchilechelaje ye makuli gapole.
Mwaje wakuchukua.
Gone kumdondo kumuti wembe hoye. Walezi wetu. Kweli na sisi kwina usungu uwaha lanje kwa kweli kila mwaka kulikuza kwina usungu uwaha zono muli mumu mwisimu. Mwitiase kwendile. Ta hiyo yali bahati ya Mulungu olekanye akamtajirenyi Mungu. Mingu sungu kuwina nanye. Muhulikeye balezi wetu, bakuku zetu, wamama wetu.
Labda mwandishi wa habari unaweza kushangaa kwa nini wanaachiana achiana tu. Kwa mfano huyu nyinyi mnamhesabu ni mwana kikundi. Mimi huyu ni mtoto. Yaani baba yake ni kaka yangu. Ni ukoo mmoja. Kwa hiyo anakuja kutambika babu zake.
Ali nilitumba kulienyu lino mpepe.
Mwachieni na mwingine.
Manuga tondoega sogote.
Haya.
Ali no lanjezo ni waha mpepe.
Aleta naye yungi.
Nalinjiri tusiga.
Hale chihulichize adodo.
We.
Ale sande.
Kwa kweli sichili wadodo. Kieleza sana sichikusuma langa chikulumbilitsa. Kwa kweli nkulumba sana wanhu hono mmemile baha. Ane muwa hayu ya nyema. Yakata mwanangu, sogo yako ya ukaa utolombe milungu hesima lyetu lyelilazo lyebwibwi lyeyumbu chilwanye Dodoma. Hawakuza bahaha na akulya chinana muwaha ayu na wazero wa wano wose. Hatane hulombelo vinadu. Hati amwaho ntaze vyono baba yajendaga yambita ku Ulaya nane husaka. Hawa kwanza walonjera. Kwa kweli neno myenyu sinosemwa milungu waye. Habarikiwa nkabita ku Ulaya mwekazo mwezi mwakao mwezi wekadatu kupitia malombo gononaza tugabaha hachifu. Kwa kweli nkulumba sana. Na walumba ono wagona wachilanje sio chikugaya. Waono wakuchigazagaza mpaka mieneo yetu ayo wakuchigaza. Wakutasi chikunoza ngani swanu langa mulungu ya waone ne milungu yetu iwaone. Kwa kweli sengani ya ino sichoibeza ng'o yaye. Aende jone kola na mvundwa note ayo ngapanda. Mwaka uduba kuti asante sana. Wakagone wachile chembeho chikutia asante sana.
Asante sana nakondya.
Labda kwa kutambulisha vikundi hivi vyote unavyoviona hapa ni ukoo, ni watu ambao wanatokana na historia ya kisima hiki, ndio maana wanakuja mapema sana. Ina maana hata kama hawaimbi wawe ni inabidi tu waje
Ale kuko Chipoma kuko Ankakanza
tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo
kuko Vandejembi kuko Vampelembi Vamasima kuko Vavenji kuko wenji kuko du Vamachenje kuko venji du vachidumuka kuko. Hano sijikuwa kuza kwenye kumlombenye kalonda ule nyantondo mwazane mvula mwazasumwizo kuchipela di mvula tomkombole nyama kimvula ta
yule kiongozi wa majeleko yuko wapi?
Sawe chilime kombole kombole asije kumulombenye mkombole mvula anje wantu vinu adabu nyamwa.
Daudi! Daudi Lamali! Daudi Lamali!
Huyo mama.
Mama huyo maliza.
Hii ni ngoma ya Wagogo ambao wanacheza, wako kwenye matambiko, hivyo nimealikwa nami hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yanafanyika mahali hapa, na mbele hapa wako machifu mbalimbali, wako pia
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.